Wewe umekoroga ushamunya.
Hapa joto lishaniingia.
Sio joto. Yaani wewe umelikoroga, huwajui wewe.
Joto kubwa.
Joto kubwa nini huwajui? Haya. Nasikia.
Hakuna.
Kumbe wewe huwajui. Nini unaharibu?
Acha mambo hayo bwana, unazidisha bwana.
Mke wangu jamani.
Sawa wewe kwanza sasa wanagombana kwa.
Hata kama bwana mume wangu.
Kaa kitandani.
Huwajui.
Mume wangu mimi wa
Ugeni sio kuna tatizo. Mbona kimya huko?
Sijui sasa.
Ah. Itakuwa jina lake.
Sasa kwamba mbadilisha.
Na kama si jina lake,
sasa kama mbadilisha kwenye akasirika.
Na tatizo mjomba Mwinyi.
Au ndo kama
nani? Kuhusu nini?
Na kuhusu nini wewe na mjomba wako tunaongea yule nini?
Ndio si wanaume sisi sote.
Sawa, lakini inaonekana yule nyembe kama wewe.
Nyembe?
Mm.
Nini tena mke wangu na begi?
Kuna vitu natafuta.
Ni mswaki. Au hujapiga mswaki mwenzangu?
Nimepiga kumekucha leo. Kuna vitu natafuta.
Nini tena? Ehe, mama, Haya.
Shoga yangu.
Mm.
Halo.
Hivi uliondoka kweli?
Eh. Nimeondoka.
Haujionei huruma?
Keti. Hapo penye kesho tunarudi, hakuna hata mambo mengi hapa.
Haya, haina shida.
Mwanangu Dulla.
Dulla. Keti.
Eh.
Jamani njooni kuchai tayari.
Haya, anti tunakuja.
Ah, shoga yangu.
Na sasa yale maboga kwa kunaangalia njiani. Sasa uko nje toka umepikwa.
Ah, twende. Ngoja nifunge begi yangu. Tena ndio sasa inuka hujainuka jamani.
Ah, hilo begi wafunga funguo toka milango ya benki. Ah, anti wewe.
Eh.
Ah, huku baridi ndio tumelala tuna.
Ah, jamani. Sasa mama kijasho naye ibidi afanye mazoezi nini? Toke nje afanye mazoezi.
Mimi napitisha mguu.
Haya.
Unasema kuna maboga, sasa yako wapi?
Lazima awepo maboga. Shangazi.
Be?
Maboga yenyewe.
Mimi mwenzako maboga sijapika. Mimi nilikuwa najua nyinyi watu wa mjini maboga amuli.
Si maboga tunakula shangazi.
We Mwinyi. Mwinyi. Mume wangu.
Bwana akuitaita wewe.
Sasa chai tayari huko.
Ah.
Toa mguu nitakunguza chai.
Ah, Jombilo. Ah, mjomba. Za asubuhi.
Safi bwana, kumekucha.
Ah, kumekucha mjomba.
Shangazi. Kumekucha eh?
Kumekucha.
Salama kabisa.
Salama.
Sasa mke wangu, mbona kuna chai tupo hapa hata vitafunwa hamna?
Sio mume wangu, mimi wewe umenigea hela sukari, nimeenda kununua sukari, nimepika chai. Hela vitafuno hujanigea.
Hela vitafuno sijaugea vipi wakati nikwambia upike maboga? Sijakwambia upike maboga wewe. Ungepika maboga watu tungekula.
Mume wangu, watu wa mjini walishe maboga jamani.
Kwa hiyo umesikia wale maboga, wewe ungepika.
Mkwe. Mnyamaze, mimi nitatoa ile hiyo hela vitafunio.
Ah, huyu mpumbavu huyu sawa mko, lakini huyu mpumbavu. Wewe hauwezi kuleta chai hivi.
Hapo saizi wewe umeongea. Eh? Mimi ningenunua na nini?
Mume wangu, kwenye ile begi nikachukua ile 2000.
Shilingi 2000.
Mimi naona tu kazi kwenye.
Si unaona watu wa mjini? Eh?
Watu wa mjini eh? Ndio hivi kweli.
Yaishe.
Mke mwingine mpumbavu kabisa.
Mbona huwezi kutembea bila kushika?
Mjomba basi aishe basi. Gonga chukua hela uchukue vitafuno.
Yataisha hapa na mjomba wako kama unavyomjua.
Usinichokoze. Usinichokoze, nimetulia sasa hizi.
Lakini mume wangu sijakosea kitu. Mimi hawa wageni.
Wewe
Maana wewe lengo lako lote ulitoa hela ya sukari tu. Uone kama mambo ya aibu jamani eh?
Basi yaishe.
Auntie, yaisha hiyo.
Ah. Haya ndo maneno sasa eh?
Auntie, hela yenyewe kupewa tu kwenye shidilia.
Ah, hamna, usiwe na shaka nini.
Na ufanye chapu.
Hapo dakika 0 tu hapo.
Mjomba.
Ah, mimi nasubiri vitafuna mjomba wapi bana?
Hata kustuka unaanza kustuka mjomba.
Ila mjomba mimi nakuamini sio kutufanyia naye. Shapatikana hii. Mtoto wa kike akiamua jambo lake lazima ukwame.
Kwani ameenda kununua mbali?
Unamuuliza mimi unamuuliza mjomba?
Namuuliza yako. Kwani nakuuliza wewe?
Moto.
Moto chai imepoa mjomba. Basi tu.
Sasa hali
Si ukachome mwenyewe.
Au unaweza kusema hapa wewe anachelewa loda mpa mgongo na baskeli huko. Kwa duka lipo mbali?
Shangazi yako unamjua mwenyewe.
Wewe sema nitakulala. Sasa wapi?
Sina toa vyombo.
Ngoja. Chai ya shangazi yangu.
Na nishatolea.
Ah, we, mimi mwenyewe namkubali anti yangu. Mboga umelala tu.
Mwenye umelala tena? Sasa za mguu basi nikae. Hapa cha yenyewe na nili. Mbona sini yenyewe hakuna. Vikombe hakuna, lakini baki kombe kimoja tu.
Wewe mke wangu mambo unafanya kweli.
Sasa yapi tena?
Yaani muda gani umetumia, muda gani uliotumia mpaka unarudi hivi mke wangu?
Sasa wewe unataka mimi nitembee haraka eh? Mimi nina miguu mingapi? Na miguu minne.
Hivi una akili? Kwa hiyo miguu miwili haitoshi. Je, ungekuwa na mguu mmoja? Mke wangu mbona mambo ya ajabu hivi wewe?
Mume wangu mbona unaongea sana kwa hiyo?
Kwa hiyo nini sasa? Umefanyaje sasa? Ulichokifanya wewe unakiona sawa hivi?
Mimi nimeleta vitafunwa hivi.
Mjomba.
Kama unataka vitafunwa hivi na mimi cha kwangu naanza nacho.
Kwani simu yangu ndogo na wewe?
Hapana.
Itakuwa iko ndani.
Kwa ndo unaona live, unaanza nacho unaona live.
Mimi ningefanyaje sasa?
Sasa angalia sasa. Kuna nini hapa? Mbona aibu wewe mwanamke? Mbona mambo ya aibu haya? Tabu.
Ukianza kuongea mwanaume unakuwa kama redio. Usemi mimi mke wako?
Jamani.
Ah, mama mtu huyo.
Jamani jamani anko mimi.
Umeona eh?
Mbona balaa?
Afadhali banda la video vituko.
Wewe Tabu yeye.
Sasa si nikwambia
Sikia. Umetoka umeenda kununua vitafunwa. Mpaka sasa
wako ndani.
Ila anapoaga kidogo.
Wewe ulivyoniambia mimi niende kule
Ah, mume wangu ungekuwa vile ningekukimbia.
Hata mimi kwa kama mke wake ningekukimbia.
Hivi mwanamke mbona kwa mwanamke wa ajabu hivi? Mwanamke wewe vipi wewe?
Mume wangu, kaa kwanza chini tuongee. Eh? Kumbuka mume wangu ni mchongo tu. Kaa kwanza chini tuzungumze tuyamalize.
Hata kama mchongo mke wangu, lakini si kwa lile. Wewe si unamuona yule alivyo kitumbo kile. Sasa mchongo inakuwaje, unahangaishaje na njaa yule?
Lakini mume wangu, kwa si anatuhusu? Wewe anakuhusu au mimi ananihusu? Ah, anatuhusu.
Tabu. Yule mtoto wa mwanamke mwenzio unatakiwa muonee huruma. Sio kwa staili hii mke wangu. Anatakiwa hali lakini Tabu. Mbona kuna roho mbaya hivi? Ah.
Kwa hiyo wewe umekasirika. Mimi kuchukua tu shilingi 2000 umekasirika, sio?
Kuchukua 2000 umekasirika, si ndio? Sio vile mke wangu, hali ile sio mzuri. Ah.
Bwana, mimi hapa nipo kwangu. Liwalo na liwe.